Yes, salamullahi alaikna. Habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani, mahali pekee ambapo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinakuwa zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo na burudani. Ninayekualika anaitwa Hassan Ahmed. Bila shaka tutakuwa sanjari kabisa na wewe kutokea sasa mpaka tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Tuanze kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tumekukusanyia jioni ya leo. Ni pamoja na bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ameanza kwa sare bila kufungana msimu huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara dhidi ya Biashara United ya Mara baada ya kukomaa kwa dakika zote 90 za mchezo huo. Yawezekana isiwe ni matukio mazuri sana kwa wanasimba ambao wametoka kupoteza katika mchezo wa ngao ya jamii, huku kibarua kikubwa kilichopo mbele yao ni kuhakikisha wanarejea kwenye zama za ushindi. Punde tu mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumezungumza na mashabiki wa pande zote mbili.
Tatu, Boko John! James Atua ni shujaa. James Atua.
Kwa kweli mpira umechezwa vizuri, tuseme ukweli. Japo sisi watu wa Simba tumeshindwa kutumia nafasi ambazo tulikuwa tumezipata, tusimlaumu Mungu.
Tunashukuru tu Mungu, mpira umeisha salama. Tunategemea mechi nyingine ya kwenda Kagera.
Tutashinda.
Tutaendelea kujipanga vizuri. Endurance yetu ya siku ya leo haikuwa nzuri sana, lakini tunasema siku za mbeleni tutapata matokeo.
Mchezo wa biashara ni wa kimataifa saizi, sio biashara polepole, ni ya kimataifa saizi.
Nadhani Biashara walikuwa na approach nzuri kuliko Simba, kwa sababu nimeona Simba walikuwa wanajaribu kuexploit eneo la ulinzi la Biashara, kitu ambacho kidefensively Biashara walikuwa kwa vizuri, na walivyokuwa wakiondoka na mpira kutoka nyuma kwenda mbele walikuwa kwa vizuri. Nafasi ambazo wametengeneza Biashara kipindi cha kwanza zilitosha kabisa, walistahili kabisa kwenda mapumziko akiwa anaongoza goli moja.
Na mashabiki wa timu ya Simba huko mkoani Manyara maarufu kama Wekundu wa Manyara wamesema kuwa wamesikitishwa na timu yao kupoteza mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara mbele ya wanajeshi wa mpakani Biashara United, huku wakiongeza kuwa hawakati tamaa kuishabikia timu yao.
Mwanzo wa ligi, kwa hiyo mimi niwatie moyo wachezaji na mashabiki wa Simba kwamba safari bado ni ndefu. Leo ndo kwanza tumetupa turufu ya kwanza.
Naweza kusema bahati ilikuwa kwetu, manake dakika za mwishoni kabisa tuliweza kupata penalty lakini tukaikosa. Boko kapiga, kipa akacheza.
Bado nasema timu ya Simba Sports Club ni nzuri, lakini pale ni kutokana na ule muunganiko haujawa mzuri kidogo, lakini siwezi kuwalaumu Biashara. Biashara wanashiriki mashindano ya kimataifa kuliko timu nyingine ambazo ni kongwe hapa nchini zinazotamba. Mimi nataka kusema kwamba msimuingilie huyu Gomez. Gomez amefanya vizuri hii leo tu, kutoka sare sio sababu ya kwamba Simba hawezi akatoa ubingwa.
Tuondoke huko moja kwa moja tuwasili mkoani Mbeya. Timu ya kizazi kipya maarufu kama Mbeya City huko mkoani Mbeya wametembeza kwata kwa wafunga buti maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons baada ya kufunga bao 1-0 katika mchezo katika dakika za lala salama na hatimaye kuondoka na alama tatu. Mwandishi wetu wa Mbeya Kakuru Msimu ameshuhudia mtanange huo uliokuwa na umuhimu kwa timu zote mbili, na mara baada ya mchezo amefanya mahojiano na makocha wa timu zote mbili na ameeleza kama ambavyo taarifa yake inaeleza.
Muda uliobaki, gonga kichwa kule.
Hatimaye dakika 90 zimemalizika katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine, na hapa ninaye kocha wa Mbeya City ambao wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa alama tatu. Matias Lule ni kocha wa Mbeya City.
Tumeingia hii game wakati tulikuwa tunajua ile timu inaenda kupiga mpira mirefu, mpira mirefu. Kipindi cha kwanza midfield yetu ilikuwa haipo na utulivu kucheza mpira kwenda mbele, walikuwa gonga touch moja, gonga touch moja, mpaka tumebadilisha irudi akaingia katikati, ndio mtu amekuwa na anapoteza anakuwa na mpira na muda mrefu, tumepata matokeo mazuri.
Huyo ni kocha wa Mbeya City Matias Lule. Lakini kwa upande mwingine naye kocha wa Tanzania Prisons Salum Mayanga, kocha mzoefu, kocha wa siku nyingi, na atatuelezea kwa nini pengine timu yake leo hii imekubali kupokea kipigo cha goli moja na hatimaye kuachia alama tatu katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Mchezo wa kwanza kwenye ligi bahati mbaya tumeupoteza. Kitu ambacho tumekipanga tumejaribu kwenda nacho vizuri kwa sababu tunacheza mechi ya ugenini. Bahati mbaya mpira wa mwisho tulipoteza umakini, wenzetu wameweza kupata bahati na kuweza kupata goli la ushindi.
Hatimaye dakika 90 zimemalizika katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine hapa Mbeya.
Na wenyeji Mbeya City wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa alama 3. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Ni taarifa ya Kakuru Msimu kutoka pale mkoani Mbeya. Na kwa sasa tuangazie taarifa nyingine. Kocha mkuu wa Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa amekiri kupoteza mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji na kukutana na ugumu na wapinzani wao.
Haya, anainua huku ndani huko. Ha! What a goal!
Matajiri wa zabibu Dodoma Jiji FC wameanza vyema msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kupata ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Cleophas Mkandala, na baada ya mchezo kocha Makata akajigamba.
Cha msingi ushindi ilikuwa ni muhimu sana ili kuweza kutengeneza confidence ndani ya timu pamoja na fans pamoja na management. Kwa hiyo itatupa chachu kwenda kwenye mechi ya Simba.
Ushindi huo umepokelewa kwa bashasha na mashabiki wa timu hiyo.
Sio siri, Dodoma timu yetu kila mtu anaiona inavyofanya vizuri na nafasi tulizomaliza katika msimu uliopita, ila sasa hivi tunawaambia tumeanza upya. Mpinzani yoyote atakayejipendekeza hapa tunaye.
Kila mtu anakufa nyumbani kwetu, sisi hatutaniagi.
Kocha wa Ruvu Shooting Mkwasa amesema wapinzani wao walikuwa wagumu ndio maana wamepoteza mchezo, huku afisa habari wao Masau Bwire akisema kuanza kwa kupoteza hakujapoteza malengo yao.
Wenzetu wamecheza nyumbani, wametumia nguvu kubwa kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kama wameonekana kama kidogo walikuwa wako down, na sisi tujaribu kuchukua, lakini tumekosa utulivu na umakini katika kufanya mipira ya mbele, basi tumepoteza nafasi ambazo tulikuwa tumezipata.
Kuanza kwa kupoteza si kwamba ndo kumaliza kwa kupoteza au kutokufikia malengo uliyojiwekea. Ni hali ya kawaida, ni dalili za kuonesha kwamba wewe ni mpambanaji kwa kiasi gani.
Nyuma yangu ni baadhi ya mashabiki wa Dodoma Jiji wakishangilia ama wakionyesha furaha yao baada ya kuwatandika wenzao wa Ruvu Shooting, na ikiwa ni mara ya kwanza ama mchezo wao wa kwanza tangu ulifunguliwe pazia la ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa 2021 2022. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Asante Joyce Mwakalinga. Na sasa tuangazie taarifa nyingine ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari duniani. Taarifa kubwa ni kuhusiana na raundi ya kwanza ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara itamalizika kesho kwa kushuhudia mabingwa wa kihistoria Yanga watakuwa na kibarua kizito Kaitaba mjini Bukoba kuvaana na wenyeji wao Kagera Sugar. Wakiwa na kauli mbiu ya The Return of Champions, wananchi wamesema wako tayari kuanza vyema msimu huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Tumemaliza mazoezi salama, kila mmoja yuko vizuri katika mazoezi ya leo na wachezaji wako vizuri, naona wana focus, wana kila kitu ambacho kinaweza kufanyia mchezo wa kesho ukawa rahisi zaidi. Washabiki waje kwa wingi kwa sababu wachezaji wote tuna morale na tuna hari kwa mchezo wa kesho, tutafanya vizuri zaidi.
Hii timu nzima iko vizuri. Watu wamejiandaa vizuri, watu wote wana morale kwa mechi ya kesho, kwa sababu ndio mwanzo wa ligi, lazima tufungue mwanzo wa ligi tukiwa na morale wa hali ya juu. Nafikiri mashabiki waje kwa wingi, waje tupe support, kwa sababu bila wao pia sisi hatuwezi kuwa na nguvu zaidi. So tunawaomba mashabiki wafike kwa wingi ili watupe support tuweze kupambana kama tulivyojiandaa.
Wakati huo huo, mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wamechagiza kuelekea mchezo wao wa Jumatano utakaochezwa hapo kesho dhidi ya Kagera Sugar.
Uongozi na wafadhili wamekwenda kuwekeza sana kwa wachezaji wetu na kikosi sasa kipo bora kabisa kuliko wakati uliopita.
Tumefanya vizuri na tuliupiga mwingi kweli kweli. Nimeona mtani alikuwa na haha pale. Kwa hiyo kwa kusema kweli, kwa upande wangu na mashabiki wote wa Yanga, sasa hivi tuna haki ya kujitutumua kuwa kifua mbele kwamba timu yetu ishaanza kuimarika na iko vizuri. Ni wasifu sana watu wa Azam TV. Kusema ukweli, sisi wengine tuko huko Mbeya, hatuna fursa ya kutembea kila mkoa kwenda kuangalia mechi za timu tunazozipenda especially Yanga. Lakini kupitia Azam TV wanatuwezesha mpaka huko vijijini, machimboni, Chunya huko Azam inakamata vizuri. Kwa hiyo ningependa watu wengi walipie ving'amuzi vya Azam wapate uondo, waje waione Yanga.
Wafadhili wetu kina GSM, Gharibu pamoja na kundi lake pamoja na kina Sefu Magari wawe nashirikiana na wanachama wao, tuna hakika tunaweza kupata ubingwa.
Taarifa ziwafikie Simba kwamba bado mapema sana, kuna goli tatu. Lile moja lilikuwa siku ile simu haijaungana, lakini sasa hivi timu itakaa itaungana, tutapokutana na wao si chini ya goli tatu, goli nne. Hizi ni salamu. Na kuhusu mechi ya kesho kutwa na Kagera, na matumaini mazuri kutokana na timu yangu jinsi ilivyo, na imani tutashinda.
Naam, duru za habari zinaarifu kuwa timu ya Polisi Tanzania imeondoka mjini Moshi kuelekea Karatu mkoani Arusha kuikabili timu ya KMC katika mchezo wa kufungua dimba baada ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kufungia kwa muda uwanja wa Ushirika uliopo Moshi mkoani Kilimanjaro hadi hapo marekebisho yatakapokamilika. Pamoja na mambo mengine, kikosi hicho kimefanya maandalizi ya kutosha kama ambavyo anaeleza Enos Masanja.
Mapema hivi leo kikosi hicho kimekuwa na mazoezi kwenye uwanja wake wa nyumbani wa chuo cha polisi mjini Moshi, ikijifua dhidi ya mchezo wake wa fungua dimba utakaochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Kocha msaidizi wa timu hiyo amejinasibu kuwa KMC hawana lao pindi watakapoingia katika dimba hilo.
Mimi naamini kikosi changu chote kipo sawa kwa ujumla wetu, kama ambavyo slogan yetu nasema umoja wetu ndio nguvu yetu. Kwa hiyo kwa umoja wetu na nguvu yetu, tuje kwa pamoja siku ya Jumatano, waangalie timu yao mapema tuweze kupata matokeo katika mchezo dhidi ya KMC.
Naye nahodha wa kikosi hicho pamoja na wadau wengine wanatabiria mema timu hiyo ambayo imeingia msimu wa tatu tangu itinge ligi kuu.
Kama kesho kutwa wanavyokuja waweza wakubali tena kufungwa mara tatu, na maana atakuja huku vizuri. Na kwa maandalizi ambayo tuliofanya mpaka dakika hii, najua Mwenyezi Mungu atajalia tutashinda tu mechi. Waweza wakubali tena kufungwa mara tatu, na maana atakuja huku vizuri. Na kwa maandalizi ambayo tuliofanya mpaka dakika hii, najua Mwenyezi Mungu atajalia tutashinda tu mechi.
Kwa KMC tunaenda kukutana naye, tunamfananisha na mpira wa shule. Kwa maana gani mpira wa shule? Mpira wa shule ni ule mpira ambao mwanafunzi atamani ule mpira ukue aweze kupata ile mapera aweze kuyatumia, lakini wakati huo walimu wanatamani ule mpira ukomae apate zile bakora za kuadhibu wale wanafunzi watukutu watukutu kidogo. Na KMC ndo alivyo, atamani kukutana na Polisi Tanzania ondoe uteja, lakini kwetu sisi atakapokutana na sisi tunakuhakikishia kwamba tulipoishia msimu uliopita zile dozi tunaenda kuziendeleza.
Kiukweli mechi itakuwa ngumu kwa sababu wote tumejiandaa, lakini sisi tumejiandaa vizuri na naamini kwa maandalizi yetu tuliyofanya na mimi tutaibuka na ushindi.
Mchezo huo wa fungua dimba ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Ushirika umelazimika kuhamishiwa jijini Arusha baada ya bodi ya ligi kuu kuugomea uwanja huo. Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Taarifa ya Enos Masanja inatupeleka mapumziko mafupi kabla ya kurejea hapa kuendelea tena na Mshikemshike Viwanjani. Yes, karibu tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tuendelee kukupa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri kunako habari za michezo na burudani. Mashabiki mbalimbali jijini Dar es Salaam leo wameendelea kutoa mitazamo yao kwa timu za Bundesliga zinazoshiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Borussia Dortmund na RB Leipzig zipo kibaruani usiku huu kutupa karata zao za pili. Tupate taarifa zaidi.
Dortmund anaweza akapata nafasi ya kushinda kutokana na ushiriki wake, hasa ukiangalia michezo yake mitano aliyotoka kucheza. Sawa, ameweza kupoteza mchezo mmoja, lakini michezo mingine kama minne yote amefanya vizuri. Na ukiangalia ile kiu yao na mwaka jana, na kulingana na matokeo hata ya mwaka jana, performance yao mwaka jana pia naye ilikuwa sio mbaya, ilikuwa nzuri ya UEFA. Kwa hiyo nafikiri hata msimu huu wanaweza kufanya vizuri. Ingawaje hatujajua kwamba wanaweza kufikia wapi, lakini naamini wanafanya vizuri. Kwa Leipzig kwa mwaka huu inaonekana mwanzo wao sio mzuri. Pia kwenye ligi hata hiyo kwenye UEFA. Unaona kwamba wana michezo karibuni mitano na wao. Katika michezo mitano wamesuluhu moja.
Kwa mechi ya leo naona Dortmund inaweza kupata matokeo mazuri. Ukiziangalia kwanza ipo nyumbani, Jerumani Seduna Park pale, na UEFA mara nyingi 90% ya mtu wa nyumbani kama umejiandaa vizuri lazima ushinde mechi. Na ukiangalia consistency ambayo iko sasa hivi kwa Erling Haaland kwa kufunga magoli, Erling Haaland amecheza mechi 67 kama sikosei, amefunga goli 68. Kwa hiyo inamaanisha nini? Amefunga magoli mengi kuliko mechi alizocheza akiwa Dortmund. Kwa hiyo kwa consistency yake ya kufunga magoli, natumai leo ataweza kufunga magoli mengi. Sio zaidi, bwana atafunga magoli ambayo sio chini ya moja. Yaani atafunga goli mbili na kuendelea siku ya leo.
Twiga Stars, timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars inatarajia kutupa karata yake ya kwanza kesho katika michuano ya COSAFA ikiwa ni mgeni mwalikwa kucheza dhidi ya Zimbabwe. Mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela Bay saa 9:30 alasiri kwa saa za Port Elizabeth, sawa na saa 10:30 kwa saa za Tanzania. Fatma Abdallah ni meneja wa Twiga Stars ambaye anaeleza hali ya kikosi na matumaini yao kuelekea mchezo huo.
Kutokana na maandalizi ambayo tumeandaa na tumejiandaa toka Tanzania, tuna almost karibia 2 months tumefanya maandalizi ya timu na mpaka sasa hivi timu yetu iko vizuri, na kama tunavyoendelea kuahidi Watanzania kwamba timu itafanya vizuri, Yetu ya kesho, tuna imani na tunaiamini timu yetu kwamba itafanya vizuri, na tuna hakika kwamba tuna uwezo wa kupata pointi 3 kutokana na maandalizi tuliyofanya.
Kwa ujumla mnakwenda kukutana na Zimbabwe. Morali iko vipi kwa wachezaji, lakini na wachezaji wenyewe, kuna hata labda majeruhi au kuna mtu ambaye mtamkosa kwa namna yoyote ile?
Hapana, wachezaji wote wako salama, hakuna majeruhi mpaka sasa hivi. Kama ambavyo umeona asubuhi tumeenda kwenye training ya asubuhi tukiwa vizuri, na wachezaji wote wako kwenye morali ya kuweza kupata ushindi. Na hata jioni umeona baada ya kurudi katika training ile tulikuwa na zoezi la kufanya recovering kwa wachezaji wote, na wewe ulishuhudia kwamba wachezaji wote wako vizuri. Kwa hiyo tuna imani kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataamka salama na tutaenda kupigana na Zimbabwe, na hakika tuna imani tutapata pointi 3.
Na mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi amesema kesho atakamilisha ahadi yake ya shilingi milioni 10 kwa wachezaji wa timu ya Biashara United Mara aliyoahidi endapo wangetoa sare na shilingi milioni 15 endapo wangeshinda. Katika hatua nyingine, Hapi ameongelea udhamini wa timu hiyo wa Biashara United Mara unaotarajiwa kutolewa na mgodi wa Barrick North Mara.
Tunataka kuifanya biashara iingie tatu bora kwenye ligi kuu. Tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, uwezo tunao, sababu tunayo, na mimi kama mkuu wa mkoa nitawapa kila aina ya support biashara, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini la timu, na jana nilikuwa na vijana nimewapa ahadi ya milioni 10 wakitoa sare na milioni 15 wakishinda. Kwa hiyo vijana watapata ahadi yao na kesho nitakwenda kuitekeleza.
Udhamini imeonekana bado ni kama si wa wazi wa kwamba tunawadhamini biashara hivi, bali inakuwa kama donation. Kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini, unawaambia nini wana Mara hasa katika udhamini wa Barrick?
Nataka nikuhakikishie katika jambo ambalo nalifanyia kazi ni jambo la udhamini na linakwenda vizuri sana. Nimeshafanya mazungumzo na Barrick na wamekubali. Tayari tumeshapeleka nyaraka zetu. Timu ya biashara itakwenda kupata udhamini wa pesa nono, na tutakuwa hatuna tena shida ya mishahara ya wachezaji, hoteli, ada za usajili na makorokoro yote. Kwa hiyo tumekwisha kuzungumza na wao, wameiona timu mwenendo wake ni mzuri, wameridhika kwamba inafaa kubeba nembo ya Barrick, na katika siku si nyingi tayari wataalamu wa ndani ya Barrick wameshaanza kuchakata andiko letu la proposal kuona ni kiasi gani tunahitaji, kiasi gani cha hoteli, kiasi gani cha usajili, kiasi gani cha mishahara ya wachezaji, benchi la ufundi. Nataka nikuhakikishie kwamba biashara inakwenda kukaa katika medani za taifa.
Ni mkuu wa mkoa wa Mara huyo Ally Hapi. Shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF limetangaza rasmi kutotumika kwa uwanja wa Ushirika kwa ajili ya michezo ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu hadi hapo marekebisho makubwa ya uwanja huo yatakapofanyika. Hayo yamethibitishwa na Rais wa TFF Wallace Karia wakati wa ziara yake huko Moshi.
Nimewaomba kama ikiwezekana wauboreshe zaidi, ikiwezekana hizo changamoto za kusikia sijui mechi zimepelekwa wapi na wapi zitaondokana, na kama ikihamishwa ina maana itakuwa iko kwenye mkono wao. Kwa hiyo afande ameniahidi kwamba atafanyia kazi
Aidha, Rais Karia ametembelea uwanja wa Majengo uliopo manispaa ya Moshi na kuahidi uwanja huo kujengwa kwa kiwango cha kimataifa.
kuboresha mazingira ya kuchezea, yanakuwa na tija kubwa sana. Kwanza tunapata umri mrefu kwa wachezaji, wanacheza umri mrefu kwa sababu tutawaweka pembeni na majanga ya kuumia kutokana na viwanja ambavyo sio rafiki. Sisi kwenye kiwanja hiki kama unavyoona ni kiwanja ambacho kimezunguka na maeneo ya biashara, nje kuna maduka. Kwa hiyo tutashauriana na wenzetu wa halmashauri, michoro ambayo tutajaribu kuitengeneza, tutatengeneza michoro ambayo tutapata kiwanja cha kuchezea pamoja na majukwaa, lakini pia tutapata na maeneo ambayo yatakuwa ni ya biashara.
Tuhame huko tuangazie taarifa nyingine. Mbio za Convention Marathon zinatarajiwa kufanyika Oktoba 24 mwaka huu katika mbuga ya Saadani. Rasmi mbio hizo zitazinduliwa mapema hii leo.
Tunaamini kwamba tuna wajibu kama jamii, tuna wajibu kama wadau kuhakikisha kwamba tunafanya uhifadhi kwa kiwango cha kutosha. Hiyo hasa ndio ilikuwa dhumuni la kuwaita kuambia kwamba sasa tumezindua rasmi Conservation Marathon 2021 ambayo kwa mwaka huu itafanyikia Saadani.
National Park, na tutakuwa tuna mbio za aina tatu. Tutakuwa tuna mbio ya kilomita 21, tutakuwa tuna mbio ya kilomita 10, tutakuwa tuna mbio ya kilomita 5.
Sisi kama hifadhi tunaona kwamba ni suala ambalo ni muhimu sana walilofanya, kwa sababu katika nchi yetu tunazungumzia sana mambo ya utalii wa ndani, na ni kitu ambacho ukiangalia kwa ukweli huu utalii wa ndani bado ni kidogo sana katika nchi yetu. Na kwa nini sasa waseme hifadhi ya taifa ya Saadani?
Nayo mashindano ya All Martial Arts Games yatafanyika hapa Dar es Salaam katika viwanja vya TPA Sabasaba Oktoba 10 na 11 mwaka huu.
Tumejipanga vizuri, mfano watu wa judo, watu wa karate, taekwondo na wengine. Tushafanya semina zetu na tumejua kwamba hii michezo itachezeka vipi na watu wataonesha vipi.
Lengo letu ni kutengeneza umoja ambao watakuwa wa faida na maendeleo kwa ajili ya michezo ya martial arts ama combat sports Tanzania. Kwa hiyo ili tukio tunalifanya la kwanza, tunatarajia kufanya tena matukio mengine zaidi na zaidi.
Kitu kikubwa kwanza ambacho nataka niseme kwamba Wushu wamepata bahati ya kuweza kupata wadhamini ambao ni wa China. Kwa hiyo fursa peke yake ni rahisi sana kuwapa nguvu kuweza kufanikiwa zaidi, kwa sababu unajua tatizo kubwa la Tanzania ilikuwa ni udhamini, kulikuwa hakuna support. Kwa watu wengi walikuwa wanaanguka kwa sababu walikuwa hawawezeshwi. Hata si mashindano yetu mengi yamesimama kwa sababu tulikuwa hatuna support. Kwa hiyo fursa walioipata wa China, kupata udhamini wa China imesaidia sana, lakini kikubwa zaidi ambacho nawapongeza, wameweza kukumbuka na michezo mingine. Kwa fursa hii itaweza kusaidia zaidi, kwa sababu hii fursa faida yake, mtu yote mwenye kipaji cha mchezo mwingine ni rahisi kukitumia, kwa sababu anaangalia pale, anajua kama nakipenda au sikiwezi. Kwa hiyo pia itaweza kufungua hata fursa kwa wadhamini wengine mbalimbali, kwa sababu zamani mshabiki anakuja kwa boxing, atakuta kiboxing, atapenda kiboxing au atapenda wushu. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wanamichezo na michezo mingine Tanzania kuweza kujulikana na kutambulika zaidi duniani.
Naam, uzinduzi wa Tanzania International Cycle Tour umefanyika leo katika ukumbi wa JNICC ambao utajumuisha mbio za baiskeli pamoja na upandaji wa mlima Kilimanjaro, ambapo mashindano hayo yataanza kufanyika Dar es Salaam Disemba, kumradhi, yatafanyika Disemba mosi visiwani Zanzibar.
Ameshiriki katika mashindano ya Olympics ya Jumuiya ya Madola, lakini mnajua kama mke wa mwendesha baiskeli, tunalala na baiskeli pembeni, tunaamka na baiskeli, manake kila asubuhi anaendesha baiskeli. Kwa hiyo aliposikia tukio hili akasema nafurahi kujumuika na nyinyi.
Wote ambao wanajiunga na sisi ni watu wanaojitegemea wenyewe katika gharama zile za kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo hatutaiomba serikali au hatutaomba msaada wote kwa upande huo wa kufanikisha upandaji wa mlima Kilimanjaro.
Sasa baiskeli ni mazoezi pia. Wanachokifanya hapa ni njia mojawapo ya kuitangaza nchi yetu. Kwa mimi ninachoomba ni kwamba wakati wanaendesha, kuna mtu atakuwa anachukua documentary kuonyesha vile vivutio kwa ajili ya watalii kuja kuangalia Tanzania ikoje.
Wanasema mambo yana mamboye na mwisho una mwishowe. Asante na usiku mwema.